Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR kutoka katika viwanja hivi Nyakabindi hapa mjini Simiyu. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya Nane Nane sasa yanaanza kuelekea katika siku zake za mwisho. Yaani kwa mfano leo ambao ni siku ya Jumapili, maonyesho yamebakiza kesho siku ya Jumatatu, kesho kutwa siku ya Jumanne na siku ya Jumatano ndio Nane Nane yenyewe, japo imeelezwa kwamba wameongezwa kidogo siku. Sasa basi, kwa nyinyi yale ambayo mtayaona katika kipindi cha leo, hakikisheni kabisa kwamba kesho Jumatatu asubuhi mapema mnakuja hapa uwanjani kwenda kuviona. Watazamaji, kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu kumekuwa kuna kivutio kikubwa cha ajabu kidogo, gari ambayo imefunikwa na majani, yani imekaa kama unaweza kufikiri gari ya kivita. Sasa banda limeandikwa Friedkin Companies Tanzania Limited, Friedkin Conservation Fund. Kuna mhusika atajitambulisha jina lake na kutuambia Friedkin Conservation Fund ni nini na hapa kwenye Nane Nane hii wametuletea nini.
Nashukuru. Friedkin Conservation Companies ni kampuni ambayo kuna makundi ya kampuni ambayo yako ndani ambayo yanamilikiwa na Watanzania kwa share na familia ya Friedkin ambayo ni wa Marekani, na shughuli kubwa tunayoifanya ni utalii, uhifadhi pamoja na maendeleo ya jamii na kumonita wanyama. Kwa hivyo katika Friedkin Companies kuna makampuni kama saba. Kuna kampuni za uwindaji mle ndani ambao ni Tanzania Game Tracker Safaris na Wengert Windrose Safaris. Lakini kuna kampuni ambazo zenyewe zinajishughulisha na utalii wa picha ambao ni Mwiba Holdings Limited pamoja na Karen Down. Lakini ili kuwezesha hizi shughuli kufanyika vizuri, tuna kampuni ya ndege ya usafirishaji wa anga ambayo imejispecialize kwenye kufanya biashara yake maeneo ya hifadhini, inaitwa Northern Air Limited. Lakini kama wahifadhi, kama kampuni zinawekeza katika sekta ya utalii, tunajitoa sana katika swala zima la uhifadhi. Kwa hivyo kuna mfuko maalum ulioanzishwa na familia ya Friedkin ambao unaitwa Friedkin Conservation Fund. Kazi yake ni kukusanya fedha na kutafuta fedha ambazo zinatokana na biashara tunayoifanya pamoja na donors mbalimbali, na zile fedha zinatumika katika masuala ya kuisaidia serikali katika masuala ya kuzuia ujangili, katika masuala ya kusaidia miradi ya maendeleo katika vijiji, katika masuala ya utafiti wa wanyamapori na katika masuala mazima ya kuendeleza vitalu na maeneo ambayo yana wanyamapori. Kwa hivyo hata hii gari uliyoiona hapa mwenzangu ataelezea baadaye, lakini ni kwa ajili ya shughuli ya kuzuia ujangili.
Asante. Basi watazamaji, niwaingize kidogo ndani ya hili banda la Friedkin Companies Tanzania tuweze kuona kuna nini na nini. Vivutio vizuri sana katika Nane Nane hii. Haya ni mabanda ya pekee ambayo yako kwenye matenti. Hizo tenti mnazoziona ndio mabanda yenyewe, na kusema kweli kuna baadhi ya hoteli zinafanya zile mambo ya camping. Kwa hiyo hapa wameweka kama camp. Kwa hiyo tuingie kwenye hii camp tuweze kuona kuna nini. Hapa mlangoni ndipo unapokelewa na banda la Mwiba River Lodge, alafu ukiingia huku ndani ya tenti, kwa kweli tenti ni kubwa kama nyumba, na kuna vielelezo mbalimbali vya mapicha ya kile kinachofanyika hapa ndani. Kuna mhusika atanitambulisha jina lake.
Kwa majina naitwa William Cletus Malia, ni mratibu wa shughuli za kudhibiti ujangili wa kampuni.
Hapa mmekuja kutuonyesha nini?
Hapa tumekuja kuwaonyesha baadhi ya shughuli zinazofanywa na mfuko wa familia ya Friedkin, ambao baadhi ya hizo kazi ni kama mnazoziona kwenye mabango. Kuna hii hapa ambayo tunaonyesha training ambayo tunafanya kwa ranger wa kudhibiti shughuli za ujangili, lakini vile vile tunaona kuna mazoezi ambayo ni muhimu sana kwa askari yoyote anayeshughulika na kazi za kudhibiti ujangili kuwa yuko wakati wote yuko physically fit. Kwa hiyo hilo tunaelekeza nguvu. Lakini vile vile kwenye kazi za kudhibiti ujangili hatufanyi peke yetu. Kwa taratibu tunatakiwa tushirikiane na askari wa kudhibiti ujangili wa serikali. Kwa hiyo siku zote tunapokuwa tunafanya kazi zetu za kudhibiti ujangili, tunakuwa tunashirikiana na askari wa serikali kama inavyoonekana hapa. Kuna vifaa mbalimbali, ukiangalia vifaa vyetu vya kazi za kudhibiti ujangili, tunaweza tukaona kuna helicopter, tunatumia mpaka helicopter kufanya shughuli zetu za doria.
Ambazo tunashirikiana na ground troops. Helikopta inaruka juu, ground troops zinakuwa chini. Hizi ni baadhi ya picha za matukio ya ujangili tunayokutana nayo kwenye maeneo yetu ambayo tumefanya uwekezaji. Kama tunaona hii hapa, hapa ni tembo ameuliwa kinyama na majangili, na hapa wamemkata kichwa ili kuweza kuchomoa meno. Kwa sababu jino la tembo kama unavyoliona liko nje, karibu nusu ya hilo jino linaloonekana nje liko ndani. Kama hili jino linaanzia sehemu hii. Kwa hiyo hii ni baadhi, hapa kuna nyama, hapa kuna samaki. Nitakwenda haraka kidogo. Hapa kuna aina nyingine za ujangili. Tunakutana na tatizo kubwa sana la ng'ombe ndani ya hifadhi, ambayo sasa hivi ni changamoto kubwa. Wananchi wanaamua kuingiza ng'ombe ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa, ambayo inatutia changamoto kubwa sana. Kuna ukataji wa mbao, lakini vile vile kuna ujangili mkubwa wa kutumia hata silaha za kivita kama tunavyoziona pale. Hili ni tatizo kubwa. Kuna uvuvi wa samaki kinyume cha sheria. Tumedisplay baadhi ya vifaa vya majangili hapa. Tunaona kama hii ni tochi ambayo inawekwa betri nyingi. Akiwashua mnyama, mnyama anabaki amezubaa, kwa hiyo anachofuata anatumia tu sime kumua.
Nyinyi mna vitaru wapi na wapi?
Tuna vitalu Ugala ambayo ni Tabora, tuna vitalu Kigoma, ndio.
Aha. Ugala bado kuna vitaru? Ndio. Si vimefutwa?
Hapana, hawajafutwa.
Nini Inyonga West?
Hapana, sisi tuko ndani ya Ugala Game Reserve.
Nyinyi mko Ugala Game Reserve, eh? Kule Inyonga alikuwa Kosheni.
Yes.
Okay.
Tuna Kigoma ambayo kuna pori la Moyowosi pale na kuna open area inaitwa Uvinza na Makere Forest.
Sasa haya. Mimi I won't talk of your incomes. Ngoja niulize tu CRS mnafanya mpaka wastani wa shilingi ngapi au dola ngapi?
CSR.
CSR, CSR, Corporate Social uwajibikaji.
Community Social Responsibility.
Kwa mwaka ni kama milioni 800 hadi 900.
Ndizo mnapeleka kwenye corporate social issues.
Ndio.
Kwema, kwa haraka haraka umeonaje maonyesho?
Safi. Maonyesho ni excellent, yani ni zaidi ya nilivyotarajia mara 10.
Asante, ni kuruhusu. Watazamaji, kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu kumekuwa kuna kivutio kikubwa cha ajabu kidogo, gari ambayo imefunikwa na majani, yani imekaa kama unaweza kufikiri gari ya kivita. Sasa banda limeandikwa Friedkin Companies Tanzania Limited, Friedkin Conservation Fund. Kuna mhusika atajitambulisha jina lake na kutuambia Friedkin Conservation Fund ni nini, na hapa kwenye Nane Nane hii wametuletea nini.
Nashukuru. Friedkin Conservation Companies ni kampuni ambayo kuna makundi ya kampuni ambayo yako ndani ambayo yanamilikiwa na Watanzania kwa share na familia ya Friedkin ambayo ni wa Marekani, na shughuli kubwa tunayoifanya ni utalii, uhifadhi pamoja na maendeleo ya jamii na kumonita wanyama.
Asante. Basi watazamaji, niwaingize kidogo ndani ya hili banda la Friedkin Companies Tanzania tuweze kuona kuna nini na nini. Vivutio vizuri sana katika Nane Nane hii. Haya ni mabanda ya pekee ambayo yako kwenye matenti. Hizo tenti mnazoziona ndio mabanda yenyewe, na kusema kweli kuna baadhi ya hoteli zinafanya zile mambo ya camping. Kwa hiyo hapa wameweka kama camp. Kwa hiyo tuingie kwenye hii camp tuweze kuona kuna nini.
Mimi naitwa Alfred Mwakivike, ni meneja maendeleo ya jamii katika pori la akiba la Maswa pamoja na makao WMA, ambapo kuna uwekezaji wa hii kampuni ya Friedkin Group of Companies. Mojawapo ya mambo ambayo tunafanya katika shughuli za maendeleo ya jamii ni pamoja na uwezeshaji wa miradi mbalimbali katika jamii ambayo inatuzunguka. Tunachokifanya ni kwamba katika pato lile ambalo tunalipata katika uwindaji au katika kuonyesha wageni utalii wa picha, tuna support jamii ambazo zinazunguka mapori yetu. Kwa mfano, tumekuwa tukipeleka vitabu katika shule mbalimbali, angalia pale tunapeleka, tutengeneza michezo ya kuchezea watoto kwenye hizo shule. Lakini pia tumekuwa tukichimba visima katika jamii ambazo zinazunguka kwenye mapori yetu, kwa sababu kazi yetu kubwa wakati mwingine ni kuambia watu wasiende kuinda kule ndani ya pori, lakini tutawaambia tu kwamba siende kuinda ndani ya pori wakati ambapo pengine wanaenda kutafuta maji. Sasa sisi tunachimba maji nje ya hifadhi kusudi wale wasipeleke ng'ombe ndani, na hapo mtu akipeleka ng'ombe ndani naweza tukapata sababu sasa kusema kwa nini umepeleka ng'ombe ndani wakati maji umetengenezewa. Kwa hiyo tunatoa misaada kama hivyo unavyoona, tumesha kutoa misaada kwa wilaya ya Longido wakati wilaya ya Meatu wakati wamepata njaa mwaka 2014.
Lakini pia tunatengeneza mizinga, tunaanzisha miradi ya uzalishaji mali kwenye maeneo ambayo yametuzunguka. Mizinga ya nyuki unayoiona, jambo la kwanza inafanya wanavijiji wapate kipato kwa kuuza asali, lakini pia wanavijiji wanatumia hii mizinga ya asali kukinga mashamba yao yasivamiwe na tembo, kwa sababu tembo mara nyingi wanapenda kuvamia mashamba ya watu. Lakini ukipanga hii mizinga katika pembezoni mwa hifadhi, tembo anashindwa kuingia, kwa sababu tembo aking'atwa na huyu nyuki peke yake anakimbia. Haya, zaidi ya hapo tumekuwa tukifundisha watoto, tumekuwa tukionyesha picha sinema mbalimbali vijijini kwa ajili ya kuleta awareness kwa watu, kuwaambia wasikate miti, lakini tunaonyesha mifano ya sehemu ambazo watu wamekata miti na wamepata athari. Lakini tunawafundisha watoto, tunaanzisha vitalu katika mashule mbalimbali, kwa sababu tunajua tukiwekeza katika akili za watoto, tukabadilisha mindset za watoto, watoto wanakuja kuwa ni watoto wazuri zaidi na wahifadhi wazuri zaidi kuliko mtu mzima. Vile vile tumekuwa unaona miti inaendelea, vitalu vya miti na filming zinaendelea. Basi ndio mambo makubwa ambayo Idara yetu ya Maendeleo ya Jamii imekuwa ikifanya. Lakini pia nafikiri mmeelezwa kwamba tuna shirika letu la ndege kwa utalii wa ndani Northern Air, ambayo wageni wetu wakija wakitaka kutoka Arusha kuja kutembelea hawaji kwenye magari ya kawaida kwa sababu wamelipa hela nyingi na wanachoka kutembea kwa mguu, I mean kwa magari. Kwa hiyo tunatumia hizi ndege kwa ajili ya kuwaleta kwenye zile sehemu ambazo zina vivutio vyetu.
Watazamaji, nimeingia kwenye hema nyingine. Hii sasa hema imekaa kama chumba. Unaona mpaka kuna kitanda kabisa, kuna dressing table na kuna ofisa atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Aurelia Klasara, ninafanya kazi kwenye kampuni ya Friedkin Companies Tanzania. Na ili hema uliloingia ni hema la mgeni aliyekuja kufanya uwindaji wa kitalii. Hema hili linachukuliwa, linapelekwa kwenye vitalu vyetu, linapigwa kwenye kambi ili mgeni aweze kupata huduma zote ambazo anazipata akiwa nyumbani kwake. Hema hili lina kitanda, lina bafu na choo.
Basi watazamaji,
Karibu, mnaweza mkaingia ndani mkaweza kujionea.
sawa, hebu twende tu kidogo kwanza. Watazamaji, hiki kitanda ukikikalia hivi kinakurudisha juu, yani unakuwa kama unabembea. Kwa hiyo ina maana ukilala, hata kama ulikuwa una uchovu au una mawazo yanaondoka. Sasa maskini sisi wa Tanzania mambo kama haya tunayo sisi, tunalala na mapresha na mastress nyumbani kwetu. Kumbe jamani, wale familia zenye uwezo, mara moja moja mnaamua tu weekend moja mnatoka na sisi tunakwenda tunakuwa watalii nchini kwetu. Mambo mazuri watu wanafikiri ni ya wazungu tu, jamani, tutalipata lini raha na sisi? Lakini kweli hapa ni pazuri, unaweza kaona hapo ni bafu, na nadhani tusiende hata mpaka chooni, panatosha kwa hapa kwa ajili ya Watanzania. Kuna Watanzania wanakuja kidogo ama ni wazungu tu?
Kwa kweli Watanzania hawana ule utamaduni wa uwindaji wa kitalii, wa kufanya uwindaji wa kitalii. Wanaokuja wengi ni wazungu, lakini pia Watanzania ambao wanahitaji kufanya uwindaji wa kitalii wanakaribishwa. Ilhali kama wanaweza kufuata procedure zote wanakaribishwa.
Na mpenzi mtazamaji, sitaki kumuuliza huyu mama kwa nini Watanzania wengi hawaji kwenye uwindaji wa kitalii, lakini kuna mambo kidogo, yani ili uweze kuweza mwindaji. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu na mimi, kama hela ya mboga tu ni issue, ukija kuzungumzia habari ya uwindaji wa kitalii utakimbia. Lakini wazungu wenzetu wanawekeza mwaka mzima kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kuwinda, na uwindaji ni hobi nzuri mno. Wapenzi watazamaji, kama nilivyosema, leo ni Jumapili tarehe 5 mwezi wa 8. Kesho Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 8, maonyesho ya Nane yanakuwa yamebakiza siku 3 za mwisho mpaka tarehe 8 siku ya kilele. Sasa niko kwenye lile hema kubwa kabisa, bado sijaelezwa jina la hili hema linaitwa nini, lakini mimi nalibatiza linaitwa hema la dunia. Sasa katika hili hema la dunia, kama mnavyoweza kuona nyuma yangu, nafasi bado zipo. Kwa hiyo sasa kuna wajasiriamali, kuna taasisi zinajiuliza bado tuje tusije, tuje tusije. Jamani, nafasi zenu zipo, njooni. Hata kama zimebaki siku 3, afadhali chelewa ufike kuliko kuamua usije kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba siku ya tarehe 8 nitakapokuja kufunga kipindi, nitarudi kufungia kipindi hapa nikihakikisha kabisa kwamba hizi nafasi zote zilizobakia wazi zimejaa. Na hata nyinyi wajasiriamali kutoka Dar es Salaam, Simiyu sio mbali sana. Tena huku sijui hata kama vinakodishwa. Unaweza kukuta ni bure tu. Kwa hiyo njooni mchukue fursa hii ya shughuli zenu na bidhaa zenu kuonekana. Kufikia hapa basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo. Tukutane basi hapo kesho siku ya Jumatatu katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.